Haya, asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Raila ambaye aliyekuwa Waziri Mkuu, familia ya Mama Mukami na Dedan Kimathi na familia kubwa ya Mau Mau ambayo iko hapa, wachungaji, ndugu na dada ambao wamekuja kupeana heshima ya mwisho kwa Mama Mukami, hamjambo. Muriega, uhoro wanyu, asante. Mimi Rais, nimeona watu wakipambana na jina langu, wananiita Moses. Sijakataa, Moses alikuwa baba yangu. Wameniita Moses Wetangula. Mimi naleta rambirambi za Wetangula pia, ambaye ni spika wa bunge yetu, na tukienda mbele hata mkiniita Macharia itakuwa mzuri. Mheshimiwa Rais, neno la kwanza kabisa ni kutoa rambirambi zangu binafsi kwa wenzangu ambao wako hapa, nitawataja majina, mawaziri katika serikali, kwa familia ya Mama Mukami na kwa watu wote wa kitaifa ambao najua wanatazama hafla hii kwa runinga. Tunasema poleni na Mungu alaze roho ya mama pahali pema peponi, ili tuwe na utulivu na pia awafariji wale ambao wamebaki wawe na hali ya kunawiri kwa maisha yao. Hapa tuko na mawaziri wawili. Kuna Mama Alice Wahome, waziri wetu wa maji, akisimama itakuwa vizuri. Nimeambiwa nitambue Mama Alice Wahome. Pia kuna waziri wa tourism na mambo ya heritage. Aha, haya. Kuna Mama Malonza, yule najua alisikia mambo ya museums, wakisema ameyasikia. Kwa sababu tuko na msichana wa nyumbani, wacha nimpatie dakika moja aseme kwa niaba ya mwenzake, alafu tutaendelea.
Asante sana, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Your Excellency, thank you for allowing me to say one word or two. Your Excellency, ingekuwa ni nidhamu, ingekuwa ni vibaya, kwa sababu I consider myself as one of the current democracy defenders and freedom fighters. We are burying a woman hero here, and it is important that we participate, even if in a very small way. Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed. I want to say that I also have apologies na rambirambi za Mheshimiwa Aden Duale, na ninajua angetaka kukuja lakini amesema tukubali hiyo rambirambi. Your Excellency, I want to say two things. One, this freedom fighter was decorated with a field marshal title alongside her husband. That speaks a lot to the progressiveness of Kimathi Dedan himself, Field Marshal Kimathi, ati alikubali kuwa bibi yake wako na yeye kwa msitu wakipigania freedom. I want to commend the family of Kimathi and Mukami because they have lived and ensured That the legacy of Kimathi is actually carried forward. Your Excellency, you are now the one in charge of the country. Before I came here, I was thinking, watu wa Nyandarua watakuitisha maji. Na nimesikia Sasumua, maneno ya Sasumua, maneno mingi. Hata hapa nyumbani, Your Excellency, hakukuwa na maji. Mheshimiwa His Excellency the Deputy President akaniamrisha akasema, angalia what is the problem. We sorted out in a very small way, Your Excellency. That means there is demand. I want to assure the governor, because we have been in touch na leadership yetu hapa ya county ya Nyandarua, you will not come to Nairobi. We have been asked to work at the grassroots. Me, the Minister for Water, Your Excellency, and thank you very much for that honor and privilege to serve in your government. Nitakuja Nyandarua, hiyo mambo yote tuangalie, alafu tupelekee the president pale pengine tutahitaji usaidi wake so that we can get support. But I know from the ministry, we have many projects, Your Excellency. I've sent you a list into your phone of the projects that are going on. I like one statement, Your Excellency, that was spoken by the former Prime Minister. He said, we must not fear. Mukami was not a coward. Not many women went to the forest. She stood out. And he said, we speak truth to the power. The Right Honorable Raila Odinga is a powerhouse also. So we must also speak truth to Raila Odinga as a powerhouse. Your Excellency, the Prime Minister, the process of elections is known by all of us. You participated in the process. You went to the Supreme Court. The results were declared. The end has come. Mimi naangalia naona hii, Your Excellency, we cannot do politics because I'm a minister in the government and I'm also supposed to serve the former Prime Minister in the entire country where he has supporters and even in his own home in Bondo. We must speak truth to you and say, allow this government to do its part. You have served in the government. You have served as a prime minister. This is the time. Hii ni wakati wa Mheshimiwa Deputy President William Ruto. You could start, yeah. The president, wakati wa President William Ruto na our Deputy President Rigathi Gachagua. Na wewe ni muungwana, hapo mbele tumekuserve, umekuwa kwa hiyo serikali ambaye ilitufukuza. Now this is now another government. Asante sana. I just wanted to speak the truth to the power. Na ni Mheshimiwa Raila is Nyawana. Mheshimiwa Raila is Nyawana. Maybe he doesn't know. I have not had the opportunity to tell him. My daughter is married in Bondo. Sitaki niende Bondo nisemekane serikali hakuna. When I go to Bondo, I would want to be a free agent, like the way Raila Odinga amekuja hapa as a free agent. Wacha tuache maneno ya maandamano. Economy needs to rise. His Excellency is working very hard kurudisha uchumi kwa laini. Ukweli ni kwamba uchumi iliharibika kukiwa na wengine wale tuliwacha kwa serikali ambaye ilitufukuza na ikafukuza William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya now. Asanteni sana. Thank you very much.